Yes, karibu kwenye exclusive interview ya Ayo TV na tunayo furaha kukuambia kwamba tumekutana na Nandy tukiwa hapa Dubai. Kidogo kwenye exclusive interview ya Ayo TV ametupa heshima, tumekaa naye. Nandy, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Okay, hii ni mara yako ya ngapi kuwa Dubai?
Kwa ajili ya show ni mara ya pili. Mwaka jana nilikuja na mwaka huu tena nimekuja. Kuna show kubwa ya One Africa ambayo imechanganya na wasanii tofauti tofauti East Africa, West Africa. Mimi natukutanisha kutoa burudani na burudani ya leo iko hapa Dubai, so tunajiandaa kwa ajili ya kwenda huko.
Kwenye show ya ile iliyopita, kitu gani ambacho ulikifanya kikubwa ambacho leo kitakuwa tofauti kidogo?
Unajua show ya kwanza katika mazingira kama haya ni show ya kwanza tu, lazima kuna uoga na nini na nini. Lakini kwa leo niko na confidence zote. Yaani wote ndio utaona. Utaona, yes.
Okay. Tunafahamu kuna wasanii wengi sana kina Davido, kina nani, nani ambao unamhofia?
Nitakuwa mwongo ningesema namhofia mtu kwa sababu I do me, kiukweli nafanya mimi kama mimi Nandy. Na kwa sababu ya mashabiki zangu. Unajua pia kuna mashabiki kibao ambao wapo ambao wanatamani kumuona Nandy. So nafanya kwa ajili yao.
Na ugumu huwa uko wapi? Kwenye tunafahamu hii ni nchi kidogo ya Kiarabu na nini, nyie kuja kufanya show kidogo, ugumu huwa unakuwa wapi?
Sioni ugumu kwa sababu naamini kila msanii ana management na management yangu imejipanga kwenye kila kitu. Nimekuja kudeliver burudani.
Wakati jana kwenye ile post yako ulivyopost, I mean ulivyopost wakati ukiwa unakuja Dubai, tuliona ulipost then Emirates wakawa wame comment pale. Ile comment imekupa nguvu kiasi gani?
Nimekuona ndege zinathamini wateja wao na mimi nawashukuru sana Emirates kwa kunipa nafasi. Mimi kama Nandy kuenjoy flight yao na nimeenjoy na wame comment, so nimefurahi.
Tutegemee chochote pia kutoka Emirates?
You never know. Yes.
Sawa, chochote kwa mashabiki ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Ayo TV tukiwa hapa Dubai.
Well, tuendelee kusupport muziki mzuri wa Tanzania, Bongo Flava. I mean, tuzidi kusapotiana kwa sababu kiukweli wasanii wa Tanzania wanafanya kazi kubwa sana, wengi wao wanatangaza nchi yao vizuri. So kwa wale wenye potential na wanapopata opportunity wanazitumia, wasiache kuwa support fullest kwa sababu wenzetu wanasapotiana sana. So wasiache kusupport muziki mzuri, yeah, waendelee kuenjoy.
Ni wasanii kutoka Tanzania mmekuja wengi kwa pamoja. Inakupa nguvu kiasi gani?
Inanipa nguvu kiasi kikubwa kuonyesha kwa ndio maana nikasema tusiache kusupport kwa sababu kama wasanii tumekuja 7 Tanzania na wasanii labda wa Nigeria wako 20 au whatever, inamaanisha kwamba tuko vizuri. Next year tunaweza tukaja 20. Tuendelee kusapotiana, tutoe muziki mzuri, tusapotiane na tushirikiane kama wasanii wengine wa nchi tofauti wanavyofanya.
Okay. Nandy, mimi nakushukuru sana, kutakia kila la heri, kazi njema, au sio?
Asante sana.